Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda BUWASA Bi Esther Gilyoma amesema kupitia kauli mbiu ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua ndoo mama kichwani wameweza kuzalisha maji ya kutosha kwa cubic mita 4,000. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dodoma juu ya mikakati ya kupunguza upotevu wa maji wa miaka mitatu ulioanza mwaka wa fedha 2020/2021 hadi 2023/2024 ambao unaendana na mpango wa kibiashara wa mamlaka ya maji.
Sasa tunazalisha maji na kusukuma ambapo hitajio la wananchi wa Bunda mjini kwa sasa ni 9,857 cubic mita wastani, na sisi tunazalisha 4,000 na upotevu wa maji ni asilimia 36. Kwa nini tunazalisha kidogo ukilinganisha na hitajio? Sisi hatuna shida ya maji. Maji yapo ya kutosha ya uhakika. Tatizo ni mtandao, ambako pia nitasemea eneo hilo. Tukizungumzia swala la upotevu wa maji ni asilimia 36 kwa sasa. Mwaka uliopita kwa sasa nilikuta upotevu wa maji ilikuwa ni asilimia 45. Kwa hiyo mamlaka kupitia watendaji wake na bidii mbalimbali tumepambana na upotevu wa maji ikiwa ni pamoja na kudhibiti wizi na matumizi yasiyoruhusiwa, ikiwemo kupambana na physical loss na commercial loss, kwa maana upotevu unaoonekana na ule usioonekana, na hata kufikia asilimia hii ambayo bado pia ni chechefu kwetu na hatujaridhika kwa sababu, na ndio maana tunasema tunayo mipango ya kuitokomeza hii. Mipango ipo ya kuitokomeza kwa maana hii non revenue water, tunapanga kubadilisha mita zote goigoi wa ndani.
Aidha, amesema licha ya mafanikio walionayo bado wana mikakati mbalimbali ya kuifanya Bunda isiwe na changamoto, ikiwa ni pamoja na kuongeza wateja kwa kasi, ujenzi wa upanuzi wa mtandao wa bomba mjini Bunda, ujenzi wa mradi wa Manyamanya unaogharimu bilioni 1.6 utakaoongeza wateja 5,424.
Tunayo mikakati ya kuongeza wateja kwa kasi, kwa sababu unapozungumzia wateja sasa, huo ndio mtaji wako kama mamlaka. Kwa kadiri wanavyokuwa wengi ndio wachangiaji wa huduma wanazidi kuwa wengi, na hivyo nafikiri ndio tunakwenda kujibu kero ya bei ambayo itajibiwa na baada ya wateja kuwepo wengi katika mtandao. Kwa sasa tumemaliza kutekeleza mradi wa maji Misisi Zanzibar, ambao umegharimu shilingi milioni 733 ambao unakwenda kuongeza wateja 7,042 na kuongeza sasa mtandao jumla ya asilimia 3.9. Lakini pia tunao ujenzi wa mradi Manyamanyama Mgaja ambao unaendelea. Huu mradi una gharama ya bilioni 1.06 ambao unakwenda kuongeza wateja 5,424 na unakwenda kuongeza mtandao coverage ya asilimia 3. Ahidi tu kuendelea kutuamini. Mmeona tumepandisha mapato kutoka asilimia mpaka sasa tuna asilimia 46 ongezeko la mapato. Jambo hili sio la kubezwa. Asilimia 46 kuongeza mapato kwa ndani ya mwaka mmoja ni jambo kubwa ambalo sisi sasa kwetu linatufanya tuwe katika nafasi nzuri ya kuendelea kuhudumia umma wa Bunda.